بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، ni fursa kama hii tunapokuwa tumekutana kama hivi, pamoja na mengine ambayo tunayafanya, lakini ni wasaa pia wa kukumbushana yale ambayo yanahusu dini yetu, sababu alfursatu la tatakarar, eh? Opportunity never come twice. Leo tumekutana, hatujui tutakutana lini tena katika namna hii. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupenyeza neno, huenda mmoja wetu likamfaa katika maisha yake fi dunya wa fil akhirah. Lakini pia inakuwa ni fursa nyingine kwa vikao kama hivi kuvuna thawabu inda Allahi azza wa jalla, sababu tayari inakuwa ni kikao cha kheri. Aya moja ndani ya Qur'an katika sura Az-Zukhruf aya nambari 44, yaqulu Allahu azza wa jalla wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Aya hii katika yale ambayo inayazungumzia ni heshima ambayo Allah azza wa jalla kaupa umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na heshima yenyewe ni kuwateremshia Qur'an, kitabu ambacho ni mtawala wa vitabu vilivyotangulia, kitabu ambacho ni msimamizi wa vitabu vilivyotangulia, bali ni kitabu ambacho kimebeba sheria iliyokuja kufuta sheria zilizotangulia. Ni kitabu ambacho lao mitume wote waliotangulia wangelikuwa hai wangepaswa kuifuata Qur'an, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Lau Nabiyullah Musa angelikuwa hai wakati Qur'ani inateremka, basi asingekuwa na namna zaidi ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndio maana Nabiyullah Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam atakapoteremshwa na Allah akhiru zaman, zama za mwisho, tunaamini kwamba hajafa, Allah amempaisha, na kiyama kitakapokaribia Allah atamteremsha, na kuteremka kwake ni alama katika alama za kukaribia kwa kiyama. Kwa hiyo Nabiyullah Isa atakapoteremshwa akhiru zaman, sheria atakayoifuata ni hii iliyomo ndani ya Qur'an iliyofunzwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kitabu chenye hadhi ya namna hii Allah katukhitari sisi kuwa ni miongoni mwa wale ambao ni kitabu chao rasmi. Kwa hiyo ni sharaf, ni utukufu mkubwa tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ndani ya aya hii Allah anawakumbusha Waislamu kwa ujumla wao, ijapokuwa ni Waarabu kwa kipaumbele, kwa sababu Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, lakini mwisho wa siku ni umma wa Kiislamu kwa ujumla wake. Wa innahu, na kwa hakika hii Qur'an, sababu aya iliyotangulia kabla hii, fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim, shikamana na kile ambacho umeletewa wahyi kwacho Qur'an, hakika wewe uko katika njia iliyonyooka. Kisha Allah akasema wa innahu, na kwa hakika hiyo Qur'an, la dhikrun laka ay la sharafun laka, ni heshima kwako wewe, waliqaumika, na ni heshima vile vile kwa watu wako. Kwa maana nyingi wewe ni Mwarabu na watu wako ni Waarabu. Kwa hiyo Qur'ani kuteremshwa kwa lugha ya Kiarabu ni heshima kubwa sana mmepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama utafasiri katika ufinyu huu. Na hii ni tafsiri ambayo pia baadhi ya wanachuoni wameifasiri. Lakini mwisho wa siku kila Muislamu Qur'ani inamhusu, na heshima hii aliyepewa yule ambaye Qur'ani imeteremka kwa lugha yake anaipata vile vile yule ambaye atashikamana na Qur'an. Wa innahu ladhikrun laka, hakika hii Qur'ani ni heshima kwako wewe Muhammad, Waliqaumika, lakini ni heshima vile vile kwa watu wako. Ndio maana umma huu umekuwa ni umma bora. Katika sababu za ubora wake ni kubahatika kuteremshiwa Qur'an. Na siri ya Qur'an kwa mujibu wa aya hii, kila ambacho kinahusika na Qur'an kwa namna moja au nyingine, Allah anakipa utukufu. Jibril alayhi salatu wassalam ndiye aliyeteremka na Qur'an kutoka kwa Allah kuja kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akawa ni bora wa malaika. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye ameteremshiwa Qur'an akawa ni bora wa mitume. Mwezi wa Ramadhan ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an ni mwezi bora. Usiku wa Lailatul Qadr ambao ndio usiku wa kwanza Qur'ani kuteremka umekuwa pia usiku bora. Lakini hata masahaba waliomfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wamekuwa bora kwa kule kushikamana kwao na Qur'an. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anasema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Allah katupa izza kwa Uislamu, na Uislamu wenyewe ni kuifuata Qur'an. Famahma ibtaghaina al-izzata min ghairihi adhallana Allah, ikiwa tutatafuta utukufu nje ya Uislamu basi Allah atatupiga kipigo cha udhalili, tutaishi kuwa watu duni, tutaishi kuwa dhalili. Kwa maana izza yetu na utukufu wetu ni pale ambapo tutashikamana na Qur'an. Kwa hiyo umma huu kwa ujumla, kuanzia wale waliomfuata Mtume alayhi salatu wassalam akiwa hai na wale watakaoendelea kumfuata mpaka siku ya mwisho ya dunia, watabaki kuwa ni umma bora kwa kuwa wameshikamana na kitabu bora. Hivyo yoyote ambaye atashikamana na Qur'an, Allah anampa izza, Allah anampa utukufu, Allah anampa sharaf. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kupitia hii Qur'an kuna baadhi ya watu Allah anawainua. Ni kina nani hao? Ni wale ambao watashikamana na Qur'an, wataienzi Qur'an, wataisoma Qur'an. Wa yad'u bihi akharin, lakini wapo wengine ambao Allah atawadhalilisha kwa sababu ya hii Qur'an. Hawa ni wale ambao wataipuza Qur'an, wataikataa Qur'an, wataikufuru Qur'an. Na heshima hii Allah anampa aliyeshikamana na Qur'ani fi dunya wa fil akhirah, duniani lakini pia akhirah. Aliyehifadhi Qur'an, katika vitu ambavyo atapewa siku ya Kiyama ni kuinuliwa daraja yake kwa kadiri ya kile alichokihifadhi. Anasema alayhi salatu wassalam, yuqalu li sahibi alquran yawm alqiyama, aliyehifadhi Qur'an ataambiwa siku ya Kiyama, iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, soma tena usome vizuri, hakika daraja yako itaishia pale utakapoishia kwenye kusoma. Kwa hiyo kila unaposoma zaidi ndio unainuliwa daraja zaidi. Bisababi maza? Bisababi alquran. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Ndio maana ya aya hii, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumik, hakika hii Qur'an ni heshima kwako wewe, lakini ni heshima vile vile kwa watu wako. Waislamu wanatafuta izza na utukufu kupitia vitu vingine visivyokuwa Qur'an, lakini siri ya izza na utukufu iko ndani ya Qur'an. Na huenda wengine wasiokuwa Waislamu, pamoja na kuwa hawaiamini Qur'ani kama msingi wa sheria, lakini wanayafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'an kwa ajili ya mafanikio ya kidunia. Dunia nzima hivi sasa imekaribia kukiri kwamba mfumo sahihi wa kuiendesha dunia ni mfumo wa Uislamu. Na unaposema Uislamu maana yake nini? Ni Qur'an. Hata baadhi ya nchi ambazo si Waislamu wameanza kusoma al-iqtisadu al-islami, uchumi wa Kiislamu, kwa sababu dunia sasa hivi inasumbuliwa na mariba, mabenki yanafilisika, mengine yanafungwa. Wakiangalia shida nini? Ni hii miamala walioiweka. Kwa hiyo wamekwenda katika kusoma uchumi wa Kiislamu wakiona kwamba ndiyo sehemu pekee ambayo itatoa hueni kwa dunia, hata kama wakati wana practice hawatotangaza kwamba huu ndio uchumi wa Kiislamu.
Inawezekana wakatengeneza misamiati yao, majina yao, lakini mwisho wa siku ndicho kitu ambacho wakitaka kufaulu lazima wakitekeleze katika maisha. Sasa maajabu, sisi wenye kitabu hatuna habari na kitabu na yale yaliyomo ndani ya kitabu, lakini wasiokuwa na kitabu ndio wanakichimbua hiki kitabu. Ile hali sisi tukiifanyia kazi Qur'an ni heshima kwetu fi dunia, ni utukufu kwetu fi dunia, lakini vile vile ni kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ya kusikitisha kwenye Qur'an ni kupatikana baadhi ya Waislamu ambao wengine ni Waislamu wa kuzaliwa katika Uislamu na wengine si wa kuzaliwa, lakini wana muda katika Uislamu. Lakini ajabu, mtu anajua kusoma maandishi ya lugha zaidi ya tatu, Kizungu, Kifaransa, Kichina, lakini ukimpa Qur'ani asome, maskini hajui, wala haoni kwamba yani kuna kitu kapungukiwa. Kawaida tu, soma Qur'ani sijui, yani hamna shida. Lakini kama utampa gazeti limeandikwa Kiingereza alafu hajui, anaona mimi naishije, yani sijui kusoma haya maandishi, lakini haoni kwamba ni aibu hajui kuisoma Qur'an. Ile hali Qur'ani ndio kitabu chake, Qur'ani ndio mwongozo wake, Qur'ani ndio dira yake. Kwa hiyo umma wa Kiislamu umepewa kitu adhim, lakini hauna habari na kitu hicho. Yani leo si ajabu kukuta mtu mzima ambaye hajawahi kusoma school anatafuta hata tuition akasome kama ni lugha kidogo, ajue na yeye kuishi katika jamii. Mtu mzima yani ameshazeeka, sio kwamba anakwenda kusoma ili apate kazi, ajue tu lugha ambayo watu wanaongea ili na yeye aelewe. Lakini mtu mzima huyu huyu haoni aibu kwamba wewe una miaka 60 katika Uislamu hujui kusoma Qur'an, wewe ni Muislamu wa aina gani? Kwa hiyo umma umekiweka kitabu hiki nyuma ya mgongo, wala watu hawana habari. Ndio maana umma huu huu katika vitu ambavyo havina vipaumbele kwao ni Qur'an. Na mtu aliyeshikamana na Qur'ani kwao ni mtu ambaye hana hadhi, hana heshima, anaonekana ameshikamana na kitabu ambacho kimeshapitwa na zama. Kwa hiyo ni wakati Waislamu tunatakiwa tuzinduke, turudi kwenye kitabu chetu, kwa maana tukisome kwa wingi. Kila Muislamu awe anajua kuisoma Qur'an, lakini zaidi ya hapo tujue maana ya kile ambacho kipo ndani ya Qur'an, lakini pia hatua inayofuata tuyafanyie kazi yale ambayo yatakuwepo ndani ya Qur'an. Tukizimaliza hizi hatua tatu, hii aya itakuwa inatuhusu. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika, hakika hii Qur'an ni heshima kwako, lakini ni heshima pia kwa watu wako. Allah akakamilisha kwa kutuambia wasaufa tusaluna, na mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na hiki kitabu ambacho ni sababu ya nyinyi kupata heshima. Hili ni kama angalizo kwamba mnatakiwa mkienzi hiki kitabu, mkifanyie kazi, mkitukuze. Leo Muislamu anajitambua, anaweza akawa na msaafu ndani ya nyumba yake lakini hausomi. Yani huyu ndo ana nafuu, Ana msaafu, inawezekana Ramadhan mpaka Ramadhan. Na hapa kuna kisa wanakitaja, wallahi sijui kama ni cha sahihi, lakini inawezekana kwamba kuna bwana mmoja aliwahi kumwalika mwalimu wa Qur'an nyumbani kwake aje kupata iftari mwezi wa Ramadhan. Wamekaa kwenye meza ya chakula, pembeni hivi kuna msahafu. Mwalimu akachukua 2000 akaziweka katikati ya msahafu, huku wenyeji wakiwa wanapirika pirika ya kuandaa. Zile 2000 hazikuwa zake, alizikuta pale juu ya meza. Akazichukua akazitia katikati ya msahafu. Watu wamekula, wamemaliza, wameagana, wameondoka. Wenye nyumba wanaanza kuitafuta ile hela. Jamani, hela ilikuwa hapa juu ya meza, kaja mwalimu tu, hela haionekani. Sasa hawawezi kumuuliza mwalimu kwa sababu anamheshimu mwalimu. Hizi leo ulochukua wewe itakuwa kidogo hawajaonyesha adabu. Lakini mazungumzo yao ikawa hapa hamna, hapa mwalimu tu, mbona siku zote tupo sisi tuweka hela tuzikuta. Walimu wa Qur'ani hawa njaa zao zitawaua. Wanazungumza tu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mwaka mzima umepita, hela haijulikani iko wapi. Mwaka uliofuata wakasema huyu mwalimu tumtolee ajizi, tumtolee uvivu, Tumwalike tena, atakuja kula, lakini tutamuuliza mwalimu, mwaka jana wewe tulikualika, palikuwa na hela, ulivyoondoka hela hatukuiona mpaka mwaka huu. Ile hela ulichukua ustazi?
Kama umechukua tunajua huna, lakini tuombane hata radhi. Kweli wakamwalika ustazi, mashaallah. Ustazi kapata matobosha yake pale. Wamemaliza ndo wanasukumia na juisi ya mua. Ustazi bana, samahani, kuna hela hapa, mwaka jana ulivyokuja ilikuwepo juu ya meza, lakini ulivyotoka ile hela hatukuiona. Vipi, ulisahau labda ukatoka nayo bahati mbaya? Wanatafuta lugha kidogo ambayo itakuwa laini, lakini malengo yao sio laini. Shingapi? 2000. Ala, nakumbuka ile hela, hivi hamjaiona? Sema hatujaiona. Allahu akbar. Ustadhi akatoka kwanza na machozi, akamwambia hela niliweka kwenye msafu, nileteni ule msafu. Msafu ukaletwa, ukafunguliwa, ile hela ipo. Akamwambia maana yake ni kwamba tangu mwaka jana huu msahafu haujasomwa, yaani ndani ya nyumba yenu hapasomwi Qur'an. Kama ingekuwa mnasoma mngeiona tu hela, na mimi niliona sehemu sahihi ya kuweka hii hela ni ndani ya msahafu, sababu ni kitabu ambacho Muislamu anakisoma, lakini katika hii nyumba inaonekana nyinyi na habari za Qur'ani ni vitu viwili tofauti. Sasa huyu aliyeweka msahafu ndani ya nyumba ana nafuu huyu. Kuna mwingine wala hana hizo habari. Yaani ukiingia thamejama vitabu ya kila aina, kila gazeti linalotoka liko ndani ya nyumba, lakini msahafu sio wa tafsiri. Hii hatua kubwa, msahafu tu ambao anaweza akafungua akasoma, huo msahafu haupo. Ukimuuliza anaweza akasema siku hizi bana dunia imeendelea, kuna misahafu mpaka kwenye unafungua tu unasoma. Lakini kweli unasoma jamani? Katika vitu ambavyo viliwahi kunifurahisha, kuna kipindi nilikuwa Sudan. Katika vitu ambavyo kule watu wanasoma sana ni Qur'an. Masha Allah. Yaani kiasi ya kwamba unaweza ukakuta dereva wa daladala pale mbele kwenye dashboard ameweka msahafu. Wakati yuko kwenye mizani, yuko kwenye kilo anasubiri manamba huko anajaza watu, yeye anafungua msahafu huku anasoma. Labda amepeleka watu sehemu, amepaki hapo nje, anafungua msahafu anasoma. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho kinavutia. Unapanda na binti kwenye gari, amekaa kwenye kiti, anatoa msahafu mdogo, anafungua, anasoma. Kwa hiyo kwao kusomwa Qur'ani imekuwa kama vile kitu cha kitamaduni, kitu cha mazoea kabisa. Hapa kwetu hata kwa siri siri mara nyingine ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Tumependa tuitumie aya hii katika kikao kifupi cha leo kukumbushana kwamba sisi ni umma ambao tuna kitu cha thamani. Hebu tukithamini kitu hiki, tukipe nafasi yake. Tukikipa nafasi yake, Allah naye atatupa nafasi yetu. Yaani Waislamu hapa tulipo sipo. Yaani hii nafasi tuliyosimama sio nafasi yetu. Kwa nini tumeteleza wapi? Sababu kuna kitu tumepewa tukakiweka kando, tunatafuta mlango mwingine. Hatuwezi kutoboa bila ya kuienzi Qur'an, bila ya kuijali Qur'an, bila ya kuizingatia Qur'an na kuifanyia kazi Qur'an. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Tulikuwa tunaongoja wageni rasmi na tayari wameshaingia, hivyo kikao kitakuwa kimekomea hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.